Habari mwana Nakivona, popote pale ulipo, karibu kwenye Sport News ya Nakivona Media, sehemu pekee utakwenda kupata taarifa za undani wa taarifa kuhusu masala mazima ya michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi linahusu Polisi Zanzibar ambao wamepanda ligi kuu, na kubwa zaidi ni mdhamini wa Polisi ambaye ameonekana viunga vya timu hiyo kwenda kukamilisha kile ambacho amekwenda kuahidi. Aliahidi nini na nini kimempelekea yeye kwenda kukamilisha ahadi ambayo ameipeleka hapa hapa Nakivona Media. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uendelee kupata mengi mazuri. Ikumbukwe tuko kipo nguvu na City College Ilala Campus, Bejes Logistic Company pamoja na American Eyes and Optical Center. Hapa tunaungana moja kwa moja na mdhamini wa Polisi Zanzibar, Shabani, uko moja kwa moja kupitia Nakivona.
Naam, habari hapo studio.
E bana, studio tuko vizuri. Tumekutafuta ili tujue nini hasa kilikupeleka Zanzibar kwenye kile ambacho ulikiahidi Polisi Zanzibar. Pengine uliahidi nini na ulipeleka nini kwa vijana wako ambao kwa kiasi kikubwa kwenye picha zilizosambaa zinaonyesha bashasha na tashwishi kubwa kwelikweli, nyuso yako ikionekana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuwa na afya njema, na kubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikia malengo yetu ambayo tulikuwa tumeyapanga mwaka huu, ambayo yalikuwa ni malengo ya kuhakikisha kwamba timu ya Polisi Zanzibar inaingia ligi kuu. Ikumbukwe kwamba Polisi Zanzibar haijashiriki muda mrefu ligi kuu, na msimu uliopita ilisuasua, kitendo kilichokuwa kinaashiria timu kupotea, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mwaka huu msimu 2025, baada ya kukaa na kamati maalum iliyoundwa na jeshi la polisi Zanzibar ikiongozwa na mwenyekiti na msimamizi wa timu Afande Omari, lakini benchi la ufundi na watu wengine, tulikaa na kutafakari na kuangalia ni mambo gani ya msingi ambayo tunaweza tukayafanya ili timu yetu ipande ligi kuu. Kwa hiyo timu ilianza mashindano yalianza kwa kasi na mpaka tunamaliza msimu wa ligi hatukuwa tumepoteza mchezo hata mmoja. Tulikuja halo?
Nakupata Shabani.
Tulipoteza tu mchezo mmoja, lakini unajua ligi ya Zanzibar ni ngumu mno. Ligi ya Zanzibar ni ngumu mno, na pamoja na sisi kufanya vizuri kwenye msimu mzima, uwezekano wa kutokupanda ligi kuu pia ulikuwa ni mkubwa mno, kwa sababu kwa zoni ya Unguja kuna mikondo miwili A na B.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye mkondo wetu sisi tulikuwa tunaongoza ligi kwa maana ya kwamba top score, lakini mkondo B upande wa Unguja kulikuwepo na wengine.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi ili timu ipande, inabidi mcheze playoff mbili. Sasa hapo ndipo mtihani mkubwa hutokea. Unawezekana ukaongoza vizuri, lakini kwenye michezo miwili ukapigwa na usiingie ligi kuu. Kwa hiyo niliwaahidi wachezaji wa timu ya Polisi na benchi la ufundi kwenye hizo mechi mbili wasipopoteza wataondoka na kitita cha fedha ambacho ndicho ambacho nimekikabidhi jana katika uwanja wa Mau A, Mao the Dong, katika viwanja ambavyo vimetengenezwa vizuri sana. Kwa hiyo kubwa ambalo lilinipeleka Zanzibar ni kwenda kutimiza hiyo ahadi baada ya timu ya Polisi kwenye mchezo wake wa kwanza walipocheza na Kundemba, walitoka draw ya kufungana 1-1, na mchezo wa pili wa marudiano wakawafunga Kundemba magoli 3-1, na hivyo kujihakikishia alama zilizotupeleka ligi kuu moja kwa moja. Hivyo basi jana, bila kupoteza muda, ikabidi niwasilishe zawadi yangu, ahadi yangu kwa kikosi cha Polisi Zanzibar. Hicho ndicho kilichonipeleka Zanzibar.
Pengine wachezaji wanazungumza nini mara baada ya hicho ambacho umekifanya, si jana tu, bali msimu mzima ambao umeonyesha mwanga na mafanikio ya Polisi Zanzibar?
Mimi nimekuwa nikiwaahidi mengi wachezaji na wanapotimiza huwa sicheleweshi. Wamefurahi sana na kikosi kizima kimefurahi kwa sababu kila wanapoahidiwa wanatekelezewa, Na ndio maana umeona wamekuwa wakifanya vizuri sana, kila tukiwaahidi wanatekeleza, na kikubwa zaidi na wao wanashukuru na kufurahia kwamba kwa kweli msimu huu umekuwa ni msimu tofauti na misimu mingine, kwa sababu wamehudumiwa vizuri, ahadi zao zimetekelezwa zote, hakuna wanachodai zaidi. Sisi ndio tulikuwa tunawadai ushindi, na kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa na wametuletea ushindi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hali halisi, na hicho ndicho kilichopo hapa visiwani Zanzibar.